Mambo vipi mwana Has_billion, wewe ambao una tune in live kutokea hapo unapopatikana. Mimi naitwa Has_billion na of course niko hapa kwa sababu ya story moja tu kubwa ya jana ambayo ilikuwa inamhusisha Zuchu pamoja na Harmonize, lakini pia bila kumsahau mrembo Poshy Queen ambao walijikuta wanavutana kwenye mitandao ya kijamii na mwisho wa siku ikawa ni topic moja nzito sana mitandaoni. Juzi inaonekana kulikuwa kuna ugomvi ambao unaendelea kati ya Poshy Queen pamoja na Zuchu, ambapo Zuchu alitumia akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa kijamii ile ya Instagram kuweza kuandika ujumbe ambao unaeleza ni kwa namna gani ambavyo Poshy Queen anamtamani Diamond Platnumz na anashinda DM pia kumuhitaji kimapenzi.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mambo vipi mwana Has_billion, wewe ambao una tune in live kutokea hapo unapopatikana. Mimi naitwa Has_billion na of course niko hapa kwa sababu ya story moja tu kubwa ya jana ambayo ilikuwa inamhusisha Zuchu pamoja na Harmonize, lakini pia bila kumsahau mrembo Poshy Queen ambao walijikuta wanavutana kwenye mitandao ya kijamii na mwisho wa siku ikawa ni topic moja nzito sana mitandaoni. Juzi inaonekana kulikuwa kuna ugomvi ambao unaendelea kati ya Poshy Queen pamoja na Zuchu, ambapo Zuchu alitumia akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa kijamii ile ya Instagram kuweza kuandika ujumbe ambao unaeleza ni kwa namna gani ambavyo Poshy Queen anamtamani Diamond Platnumz na anashinda DM pia kumuhitaji kimapenzi. Ilikuwa ni noma sana, lakini baadaye Zuchu akaandika kwa kusema kuwa huyo Poshy Queen na huyo Harmonize ambao kila inapoitwa leo wamekuwa wakimsema vibaya Diamond Platnumz, basi Harmonize inabidi atambue ya kwamba huyo mdada anashinda kwenye akaunti ya DM ya Diamond Platnumz akimtamani kuweza kuingia naye kwenye ulimwengu wa mahusiano, yaani wafanye mambo ya kimahusiano zaidi. Kwa wale ambao labda hawakupata nafasi ya kuweza kusoma yale ambayo alikuwa ameandikwa kwenye mitandao ya kijamii, naomba niweze kusomea kile ambacho pia nilipata time ya kuweza kukiwakilisha kwa ajili yako kupitia social media, ambapo Zuchu aliweza kutumia Insta story yake kuweza kuandika jumbe hizo zote ambazo nilikuwa nikikueleza ya kwamba walikuwa wanavutana hapa na pale, wanagombana. Zuchu aliandika ujumbe ambao unasomeka hivi: Harmonize baba zima, kazi ya kudandia visivyo kuhusu. Mwanamke wako yuko bize kuomba nafasi kwa huyo unayejifanya eti nusu yako. Shenzi kabisa, komaa kisturi. Zuchu akamtukana na kudai kwamba Harmonize ni kisturi. Oh oh. Mambo yalienda mbali zaidi, vitu vikawa vingi, lakini ikawa ni moja kati ya sura ambayo ilikuwa imeendelea kwenye mitandao ya kijamii na ina take over zaidi. Nadhani wale ambao walipata time ya kuweza kuangalia mitandao ya kijamii watakuwa walikutana na hii, ilikuwa ni hatari sana. Baadaye pia Harmonize naye akatupa majongo, akamtupia pia madongo vile vile Zuchu, kukawa na mvutano wa hapa na pale ambao ulikuwa unaendelea. Na mimi nikasema pia sina budi kuambia baadhi ya namna ambavyo mambo yamejitokeza kwenye akaunti ya Zuchu ambaye alikuwa ameandika huo ujumbe akimtagi kabisa Harmonize na kumwambia we ni baba rizima linalodandia visivyo ayahusu, wakati mwanamke wako yuko bize kuomba nafasi kwa hiyo unayejifanya nusu yako. Shenzi, halafu komaa kisturi wewe. Hatari.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.